The governance to be all inclusive.
Uteuzi wa aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kwenye baraza la mawaziri umezidi kuwaletea shangwe na nderemo wakazi wa Kakamega waliojumuika kupongeza uteuzi huo. Wakisakata densi ya Isukuti walimpongeza Rais William Ruto kwa kumteua Oparanya, wakiongeza kuwa gavana mstaafu huyo ni mchapakazi stadi.
We are fully in support, and we know Mr. Oparanya has no stochastic behavior. His behavior is focused. Exactly. We saw it when he was the minister for planning.
Hii kiti amepewa kwa CS ya cooperative, wamama watafaidika kwa vyama vyao na maneno mengi. Hata wajane wamefurahi katika kaunti hii, wanasema hongera.
Kari tumesema Oparanya ndani, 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 ndani.
Oparanya ni technocrat, najua anaenda kusaidia sana pakubwa hapa kwetu Kenya, na atasaidia vijana Gen Z, atawa involve kwa kila kazi vile alikuwa anafanya akiwa governor hapa Kakamega County.
Oparanya ni mtu unaweza ukaweka mahali hata kama umemfunga macho na matokeo inatoka. Oparanya is a performer. Tunapenda Oparanya.
Hayo yakijiri, vuguvugu la Wereka Real Focus linaloleta pamoja jamii ya Mulembe limeshinikiza bunge kumpitisha aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya atakapofika mbele ya bunge hilo kuhojiwa. Mwenyekiti wa vuguvugu hilo tawi la Pwani, Jonathan Wepukhulu, amesema kwamba vuguvugu hilo lina imani naye kufuatia utendakazi wake alipokuwa gavana wa Kakamega kwa awamu mbili mfululizo. Akizungumza jijini Mombasa wakati wa mkutano wa wanachama wa vuguvugu hilo kutoka eneo la Pwani, Wepukhulu amesema kwamba Oparanya ana uwezo mkubwa wa kuyashughulikia matakwa yanayoshinikizwa na Gen Z.
Mulembe community is a good fraction of the population living in this country, and we believe that they have a right to representation within this country. And so that is why Wereka Real Focus came together and believed that together we can.
Tuliangalia vile watu wetu wa kutoka magharibi mwa Kenya wanavyoteseka, kuyumbayumba kushoto kulia, bila ya kujua la kufanya. Tukasema kwamba iwapo watangulizi wetu walishindwa, sisi hatutashindwa. Na ndiposa tukawaleta pamoja wote, tuzungumze kwa kauli moja, tufanye mipango yetu kwa njia inayofaa, na hatimaye tuhakikishe kwamba hata yule mchochole ambaye hana mbele wala nyuma anajihisi kuwa ni mtu wa kutoka magharibi mwa Kenya.
Maanake sisi wenyewe tukiwa nyumbani, watoto ambao tunalea kina mama ndio tunalea boma. Sasa tuliamua hawa mama wajulishwe ya kwamba kuna pesa za ngafu zinakuja za kina mama, kuna wasichana wanaweza pata education zao ya kina wasichana kurekebisha maisha yao. Boma ambazo zinakaa pia kuna watoto walemavu, kina mama ndio wanajua hayo mambo. Tuliamua tujiunge, tuambie hawa mama wakuje pamoja tuweze kusaidiana miradi ya hapa na pale ili watoke kwa umaskini na kutumiwa sana.
Ndindi Nyoro.